Na masuala ya kimbunga Hidaya ni kwamba baada ya wakazi wa eneo la Rombo katika eneo la Kajiado Kusini kutatiza kwa muda wa saa 8, sasa napata afueni baada ya mbunge eneo hilo Samuel Parashina kuingilia kati. Katika juhudi zake za kuwatuliza, Parashina aliwahakikishia kwamba atazungumza na waziri wa barabara Kipchumba Murkomen ili kuhakikisha kwamba barabara hiyo inatengenezwa. Awali shughuli za usafiri zilikuwa zimetatizika kufuatia kufungwa kwa barabara kutoka Ilasit kuelekea upande wa Taita Taveta. Kilio cha wakazi wa eneo hilo ambao hujichumia riziki kwa kilimo, wanahofia kwamba bidhaa zao huharibika kutokana na kufungwa kwa barabara hiyo.
Unaweza kuta mgonjwa ametolewa hapo mission, ametoka na ambulance, unakuta ambulance iko barabarani, mama anasalia kwa njia, unakuta wagonjwa wengine hata wanakufia kwa njia.
Waziri wa barabara mwaka jana aliweza kutuambia kwamba mwaka huu mwezi wa tatu contractor atakuwa kwenye site ili waweze kuturekebishia barabara, lakini kutoka wakati huo mpaka sasa tunapozungumza, magari hayapitiki, mazao hayafiki sokoni. Kwa hivyo uchumi wetu unaendelea kuzorota, na ndio maana tumekubali kuja pamoja ili kuwakilisha kilio chetu ili serikali iweze kutusikia.
Hapa sasa hivi hawa vijana akipata pesa kidogo anaenda kuchukua gari ya loan ya biashara kama Probox. Baada ya mwaka moja gari imeisha kwa sababu ya barabara mbovu na loan haijaisha. Sasa jamaa hana pesa, hana gari na gari yake imeshaisha.
Na maswali ambayo tumeuliza kupitia bunge na mabarua ambayo tumeandika kwa sababu hii barabara, kupitia kwa Mheshimiwa Rais ambaye aliweza kuongea na waziri wa mabarabara Murkomen, hii barabara ilikuwa ianze mwezi wa tatu, na kwa hivyo tunataka kuuliza serikali watupatie jibu kwa nini kufikia sasa hivi barabara ya Ilasit Taveta Road haijaanza na ilikuwa ianze mwezi wa tatu kutokana na maongezi ya waziri na kupitia directive ya Mheshimiwa Rais.